Kwa sababu alikuwa tayari ana mambo yake Aziza alikuwa anataka kuyafanya, basi vitu vingi pia alikuwa bado hajashirikisha.
Mm.
Kwa hiyo na ile hali yake ilivyokuwa hospitalini, mimi nikasema cha kuweza kumsaidia kwanza nimchukue mtoto ili wahamie kwangu, kwa sababu Aziza alikuwa anakaa peke yake na bwana yake.
Mm. Mm.
Ushaona eh?
Mm.
Basi ni hiyo siku nikarudi nyumbani, nikamwacha hospitalini yupo na mwanaume wake.
Mm.
Mimi nikarudi nyumbani kwangu, nipo na mwanae na msichana wake wa kazi.
Mm.
Akawa amekuja tumekaa pale, lakini siku zinavyozidi kwenda hali ya Aziza inazidi kuwa mbaya.
Mm.
Ushanielewa? Yaani hali yake yabadilika. Yaani pale sasa ambapo silitakiwa aingie kwenye operation ile ziwa walikate kama nilivyokueleza hapo mwanzo.
Sawa sawa.
Wakawa wamelikata lile ziwa kwa sababu lilikuwa linaonekana kwamba lina kama yani kama linaharibika.
Mm.
Umeona? Lakini kwa watu waliokuwa wametuzunguka na pia hospitalini walikuwa wanasema hiyo ni shida ya kawaida ambayo inawatokea wazazi.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe wakawa wanaamini kwamba wakishafanya ile operation ile ziwa litafanyaje? Likishaondolewa pale, yani ilikuwa ni kama saratani, naweza nikasema.
Okay.
Ehe, ilikuwa kama saratani.
Mm.
Basi kweli operation ikaenda, wakapakata pale, ikabaki kidonda. Sasa pale wakipakata wanapafunga vizuri, sehemu inakuja inaendelea kurecover siku hadi siku mpaka panapona kabisa.
Yaani kinabaki kama kidonda cha kawaida.
Ushanielewa? Ehe, inabaki kama kidonda cha kawaida.
Mm.
Ile wiki ikawa imeenda, ile wiki ikawa imeenda, imeenda, inaisha. Sasa hali yake inaanza kuimarika, sio kama ilivyokuwepo mwanzo.
Mm.
Mtoto kama hivyo tunamtoa nyumbani, tunamleta mpaka pale, anaangaliwa hospitali, alafu tunamrudisha, kwa sababu tuna mtoto mdogo hawezi kukaa mazingira ya hospitalini, na pia alikuwa amenyimwa kuendelea kunyonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, alikuwa amenyimwa kuendelea kunyonyesha kwa sababu hawakujua kama ile saratani labda inaweza ikawa inaambukiza na lile ziwa nyingine, au labda ziwa lingine na lenyewe lina saratani, lakini bado dalili hazijaonekana.
Mm. Okay.
Ushamfahamu eh?
Mhm.
Basi ikawa imeimarika kabisa, watu wanakuja kama hivyo, wanamuona leo, huyu akuja kumuona kesho, kila mtu aendelea na mambo yake, siku zinaenda, siku zinarudi.
Mhm.
Tena akawa ameruhusiwa mpaka nyumbani, amerudi, anaendelea na majukumu yake.
Mm. Mm.
Umeona, akawa amerudi nyumbani, mi nimeendelea na shughuli zangu za kila siku, na yeye anaendelea na majukumu yake.
Mm.
Kidonda kishaanza kukauka pale kwenye kidonda kikatokea kama chunusi au sehemu ambako mtu aling'atwa na mbu,
Mhm.
yaani ikatokea kipele kama sehemu ambako mtu mbu amemuuma.
Mm.
Ushanielewa? Sijui.
Mm. Mm. Nakupata.
Sasa kwenye kile kipele sasa ukisha kupo tayari kuna hali imekutokea, unakuwa upo sensitive sana na kila kitu. Akanipigia simu haraka haraka akaniambia na kipele ambacho mpaka sasa hivi sijakielewa. Nikamwambia kipele yani hivyo, akaniambia si anajua anapenda yule kwamba akikwambia muda ule ule wewe uende umwangalie, kwa sababu tayari ni mtu ana hofu.
Ushakuwa mwoga.
Ehe, ashakuwa mwoga. Nikamwambia Aziza kweli? Ananiambia oh, ukitishiwa akawa sasa ananieleza mie sasa, anaambia ukitishiwa kidogo tu wewe kama kafara zao unafanya kitu kilikuwa cha kawaida, ona ziwa lilishaondolewa na hali yangu mimi inaendelea vizuri, lakini uko unanilazimisha.
Mm.
Nikamwambia Aziza, haviwezi vikaisha kirahisi kama hivyo unavyofikiria wewe kwamba leo kesho eti kitu kimeisha unaendelea na maisha yako, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia hicho kipele mimi mwenyewe kweli sikukitilia mashaka, nisiwe muongo, kile kipele mimi mwenyewe sikukitilia mashaka, kilikuwa kidogo, yani kwanza sio kipele, ni kama sehemu ambako umwe na mbu, shaniele, ehe, kitu tu cha kawaida kidogo ndio kikawa kimetokeza pale.
Mm. Yaani ni kitu cha kawaida tu. Mm.
Basi nikamwangalia hiyo siku, nikapiga piga naye story, baadaye nikarudi nyumbani. Ikawa kama imepita siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, akaniambia kile kipele unajua kinaiva kama kipele cha jipu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kinaiva vipi kama kipele cha jipu? Eh, kipo kama kipele cha jipu, kishatengeneza paka njia. Nikamwambia he, ndio hivyo kipele kimesha kuwa kama cha jipu, paka njia ina. Kwa hiyo mama mimi mzima nakuja. Umeona bwana?
Mm.
Akawa ameniambia kama vile.
Mhm.
Nikamwambia sasa unafanyaje? Nikamwambia usikiguse, kama hutojali kipeleke hospitali, kwa sababu kimeota pale pale ambako lile ziwa lilikofanyaje, lilikoondolewa.
Mm. Mhm.
Shamfahamu eh?
Mm.
Basi akarudi kweli hospitalini, daktari akamwambia hakina shida, hicho tu ungekipaka dawa ya ile Colgate ya meno ingeendelea vizuri, kwa sababu ni kipele tu cha kawaida, hakina makuu.
Ndio.
Basi swala likawa limeenda, swala limeenda kama vile, muda unazidi kwenda, siku imepita, kesho yake kile kipele ti kwenye kuhangaika hangaika, yani unajua unaweza ukaona kipele Alafu bila kujua kile kipele kimetumbuka saa ngapi kwenye mihangaiko ya hapa na pale, naye akajikuta kweli kile kipele kimefanyaje, kimetumbuka.
Mm. Mm.
Yaani ndio kinatoa toa yale maji kama malengelenge. Akawa ameendelea basi kukaa nacho, ameendelea kukaa nacho. Ghafla tena kipele baba kikawa kipele. Umeona, kikaanza tena kuwepo kama kinatoka kidonda. Haya, akaenda nacho hospitalini, hospitalini wakaanza kukiangalia angalia, mara anamchoma sindano za kukausha, mara anamchoma sindano za nini, yaani wanahangaika tu naye vile vile. Pele likawa pele sasa, likanatoa malengelenge kama mtu aliungua.
Lakini kipele hicho kilitoka kwenye ziwa jingine ambalo lilikuwa ni zima.
Lilikuwa ziwa jingine ambalo lilikuwa ni zima.
Okay.
Ikawa sasa ile sehemu inatoka malengelenge, nikikwambia malengelenge tunaelewa kama ambako mtu alikoungua, yaani vidonda sio vidonda. Ile lengelenge linapopasuka ile ndio kidonda kinakotokea.
Okay.
Hali akaendelea, hali inazidi kuwa vile, kila mtu anatoa ushauri wake hospitali. Oh, kidonda cha hivyo ile kikauke, si kitia si kitu gani sana, endelea dawa za asili, endelea na hospitali. Hali ikazidi kuwa mbaya.
Wakati huo pako kimya, pako kimya, hawamtokei, haoni kitu chochote.
Hakuna kitu chochote, yaani washasitisha huduma, hata kumtokea si kumpa taarifa, sijui kumkanya, vyote vilishaisha. Hiyo inaenda kimya kimya. Sasa na yeye kile kitu ndo kinamwaminisha kwamba matatizo yamefanyaje, yameisha, ilikuwepo ni uoga.
Okay.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa kile kitu ambacho haoni, hapewi taarifa, hakuna lolote linalomfika. Yeye anaamini kwamba vile vitu vimeisha, alafu na kilichomtia matumaini si kama hivyo, alienda kwa wachungaji mpaka akasafiri huko nchi za nje kwenda kwenye maombi.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo anaamini kabisa maombi na swala zile zilizofanyika zimemsaidia, mambo yamekaa sawa. Pele babangu likawa pele, chuchu kama kawaida inatoa maziwa mpaka inavimba, lakini pembeni ya chuchu kuna pele lile pele kinachimba, kidonda kinachimba babangu. Kinachimba muda unavyozidi kwenda, kinachimba, napata maumivu kiasi kwamba alikuwa ananyanyua kwapa kwapa, mkono haushushi, kwa sababu kile kipele kilikuwa kinavuta mpaka kwenye maeneo ya kwapa.
Masa.
Ushanielewa eh? Mie namwambia Aziza, Aziza atakufika mambo ambayo sio mazuri tena, unaweza ukapotea wewe na ukapotea na mtoto. Hivi vitu havina utani kama unavyofikiria. Aziza yupo, wewe mwoga, ndio maana wewe kila kitu unaenda kama unavyotaka. Wewe roho yako kwanza mbaya, ndugu zako wote unakaribia kuwamaliza, kwa hiyo huna cha kunishauri. Kipele kilivyo, lile duda lilivyoenda na yenyewe wametuambia saratani. Na saratani ile kwa pale ilikofikia kusema kutumia dawa iishe hakuna. Wakaandika huduma ya mionzi. Piga mionzi, piga mionzi, hamna. Piga mionzi, hakuna kinachoendelea. Vile vile wakasema lile ziwa litolewe. Umeona? Hata lile likopo linatolewa linakuanguka mpaka na nyama za pembeni, kwa sababu lile likopo limelika. Limelika pakubwa. Yaani sio kama, yaani ikopo limelika sana linakuja kama linakuja kwenye makwapa, kwenye nyama za mgongo. Kote palikuwepo pekundu. Yaani ushaona jipu ambapo linaambukiza maumivu pembeni na pembeni, ana sehemu ambapo linazunguka kwenye jipu.
Yaani kidonda kinazidi kuwa kikubwa.
Kidonda kinatembea, yaani kama si niseme kinatembea. Si nieleze kwa staili hivi uweze upate kunielewa.
Kinazunguka mpaka kuelekea kwenye mgongo sasa.
Yaani si limetoka kwenye ziwa sasa limeingia kwenye maeneo ya makwapani mpaka huku nyuma ya mgongo ilishaanza kufika.
Kifupi anatisha.
Yaani kwa kifupi hali ni mbaya, mtu anapata maumivu makali. Anapata maumivu makali usiku halali. Sasa inafika sehemu kile kidonda mpaka wakienda kukiosha kile wanavyokichokonoa hakisikii. Yaani hasikii ule muda wanavyokupa wanamuosha ile sehemu, yale maumivu hayasikii, maanake lile eneo lote sensi za maumivu kama zishakufa.
Yaani pameoza.
Yaani pameoza, panaharibika. Hapo muda huo palipopo bado hajaanza kuoza, ni kidonda tu ambacho kinatolewa usaha. Basi ndio kuoza kwenyewe hivyo, usafi ndio maana yake. Basi donda kaendelea baba, donda kikaendelea kinahangaika. Sasa kilichokuja kutokea sasa, kile kidonda kumbuka kinasambaa, lakini pia kinaingia ndani.
Kimeanza kuingia ndani, kinakula mpaka maeneo ya kwenye mbavu.
Mm.
Sasa mbavu zinakuwepo zipo nje,
Mm.
hasa pale kwenye sehemu ambako hamna mbavu, si ndio huko ambako ndo kuna ziwa pale ambako ndo ziwa lilipo kabisa, ndo pametoboka shimo, ukiangalia unapaona ndani, unaona vitu vya ndani vile unaviona, bonge la shimo ninavyokuambia,
Mm. Mm. Eh, hatari.
bonge la shimo limekaa, mtu amekaa, muda unazidi kwenda yuko vile vile, muda unazidi kwenda, hakuna unachoweza kumsaidia. Hospitalini wanamwangalia, siku zinaenda, wanamwangalia, siku zinaenda.
Mm.
Nikamwambia Azizi, kitakachokukuta wewe sio kitu kizuri,
Mm.
na wanavyokuambia swala kafara hawatanii,
Mm.
mambo yataenda hivyo hivyo, lakini mwishoni kitakachokuja kukukuta wewe utakuja kukaa unikumbuke.
Mhm.
Wapi bwana, kidonda sasa pale kuoza kikaanza kutoa funza, walifunza kwenye takataka,
Mhm.
wakaanza kutoka funza funza, leo anatoka kidogo, kesho anatoka zaidi, leo anatoka kidogo, kesho anatoka zaidi. Yaani muda unavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuwa kwenye hali mbaya.
Mm.
Ila nikimuelekeza haelewi. Sasa imefika ule muda ambao mtu sasa anajiombea kifo.
Mhm.
Umeona?
Yaani mateso yamekuwa makubwa, lakini mpaka wakati huo bado anaamini tu ni maradhi tu ya kawaida yasababishwa na yale mambo.
Ehe. Yaani yeye sasa kilichompata, kuna hali fulani hivi ambavyo watu wanakuambia kwamba mtu akiumwa sana anapata kama hali ya kuchanganyikiwa,
Okay, ndio.
na hiyo ndio kilichompata Aziza.
Mhm.
Baada ya yeye kuumwa sana, akawa kama ana hali fulani hivi ya kuchanganyikiwa, kwa sababu akaanza kuwa anapiga kelele, oh, kuna watu wananichukulia mwanangu, kuna watu wanamchukua mtoto.
Mm. Mm.
Umeona?
Anazungumza vitu ambavyo havieleweki.
Ehe, ambavyo mtu hamuelewi.
Mm.
Basi mimi nikamwambia Aziza, kubali, fanya hayo masharti, kwa sababu kafara nitakuwa uiridhie kwenye moyo,
Mm.
uiridhie, maisha mengine yaendelee.
Yaani ni lazima wewe kwanza ukubali,
Ehe, na utoe ile sadaka kwa roho moja, kiasi kwamba uridhie lile tukio.
yaani usiwe na wa kumlaumu baadaye.
Ehe, sasa yeye kuridhia akawa haridhii, na ile hali ya kuchanganyikiwa ndio imemshika hasa kiasi kwamba anachokifanya na kwa yeye mwenyewe hakielewi.
Mhm.
Sasa hapo muda unazidi kwenda, hali yake inazidi kuwa mbaya kiasi kwamba hata akili kwenye kichwa zinazidi kupotea.
Mm.
Sasa mimi sikuwahi kujua kama ana ndugu, kusema ni mtu ana ndugu zake, ana baba na mama. Mimi sikuwahi kujua zaidi ya kwamba kuniambia ndugu zake walishafariki.
Mm.
Ana mjomba wake mmoja yupo huko Tanga, sijui mjomba wake kivipi. Basi na mimi nikawa najua haya, kweli huyu ana ndugu yake, ukiridhie kwa roho moja kabla ya kukifanya.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa yule sasa muda unavyozidi kwenda, mimi ikabidi nianze kumuuliza hao ndugu zako unakosema sijui mjomba wako, kwa sababu nilishajua kinachokuja kutokea pale, yule ya maisha yake atayapoteza, kwa sababu wale sio watu wa kusema eti kitu utaenda nacho utajita watu wa ufahamu kipumbavu pumbavu wa kuache,
Mm. Mm. Mm.
ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm.
Basi mimi nikawa namtafuta, najaribu kutafuta ndugu zake kokote walipo, ili kwamba likitokea lolote watu wajue wanaanzia wapi wanamalizia wapi.
Mm. Mm.
Shaelewa eh?
Ndio.
Basi ndo nikampata huyo mjomba wake kwenye simu, ana mjomba akaambia sasa anaumwa yuko hospitali. Anaambia haya, nakuja. Kweli akapanga safari, yule akaja Dar es Salaam.
Mhm.
Muda huo sasa hali yake mbaya kiasi kwamba hataki kumuona mtu yoyote, yani amekuwa kama yani ule mgonjwa ambaye ni mgonjwa kweli,
Mm.
watu wanamhesabia muda na masaa.
Ndio.
Kuongea anaongea, lakini anakuwa na kisirani, maumivu halali, yani kichwa chake hakiko vizuri.
Mm.
Alipokuja mjomba wake pale, alivyoona akasema sio kweli, so mwanangu aweza akawa anaumwa hivi, kuna tatizo, mimi naweza nikafanya kitu.
Mm.
Ngana akatafuta mtaalamu huko akanifanyia jambo langu, akakaa sawa.
Na mimi ninavyojua vile vitu, ukiwa kwenye ile hali, ukienda kwa mtaalamu, likifanyika tambiko au likafanyika jaramba lolote, ndo unakufa siku hiyo hiyo.
Mhm.
Yaani ukitaka kutibia lile swala, mtu anayeumwa vile, mtu anayeumwa kafara, ukimtibia yule unampoteza.
Yes, sir.
Umeona? Kwa mimi nikamwambia yule mjomba, "Ah, ah, usifanye fanya kitu chochote hapo." Na mimi ninavyofahamu, ukitaka kumwagua mtu anayeumwa kafara kama vile, ndio unakuwa unamuua siku hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mjomba, kuna mambo wewe huyajui, tulia, tuachie sisi tujue tunafanyaje. Muda huo mimi nakaa na Aziza naendelea kumwambia, kumuhimiza. Sasa Aziza akasema kama maziwa nishakosa yote, kama maumivu nishapata yote, huko mbele akitaka kitu kingine mimi itakuwaje? Nikamwambia lakini hivi ni vitu ambavyo ulikuwa unavijua, akijaja kwa dharura, ni vitu ambavyo ulikuwa unajua kabisa vitatokea, lakini ukaamua kabisa kubeba mimba hii mpaka mtoto kumzaa. Kwa hivyo ya shida kufanya maamuzi sisi, lakini sio kitu cha dharura, na hilo nilikuwa unazitaka sana, na nilikwambia niko furahia hizo hela, ubaki kama ulivyo. Tofauti na hivyo, hata wale uliokuwepo nao wote watapotea kwenye mikono yako. Lakini mama ukajiashua kuyaweza kuicheza sindimba, sasa ngoma imenoga, mwali hata hataki kucheza, atakimbia.
Wakati huo wewe yako yanakuendea.
Yangu yananiendea kwa sababu mambo yanafanyika, hakuna linaloharibika. Hapo sasa hivi nishatoka kwenda kumchimbua marehemu huko mkoani kwa watu, mambo yashanifika makubwa, mambo ni mazito, lakini mi najua ni mambo nataka ujasiri.
Ndio.
Basi mi nikawa najaribu kumwambia, lakini yule mjomba wake anaamini sana uganga wa Tanga. Umeona, anaamini sana uganga wa Tanga kwamba akienda kwa waganga akikaa nao akiongea swala litakuwa swala, mwisho wa siku mambo yataenda. Na kumbe sio kweli, hakuna jambo hata moja linaloenda pale. Mimi kila nikimkataza naona oh, mimi sijui ukubwa wa jambo, mimi sijui ukubwa wa jambo. Yeye mzee wa maarifa, mzee wa maarifa. Ule mzee akatoka pale karudi Tanga kaenda kufanya mambo yake, ilikuwa saa 9 alasiri.
Kaenda mwenyewe kwa siri.
Aziza akawa kafariki muda ule ule.
Yaani huyo mjomba alienda mwenyewe kwa siri.
Alienda kwa siri, ndiyo.
I see.
Umeona, alivyoenda kule akafanya hilo jambo akijua mambo yatakaa sawa, lakini ule ule muda ambao ipo kule kwa mganga anatengeneza jambo huku Aziza hali yake ikawa mbaya, akafariki saa 9 alasiri.
Maskini Aziza.
Aziza akawa akapoteza maisha baada ya yule mjomba wake kwenda kule Tanga kwenda kufanya nini? Kufanya mambo ili akae sawa.
Nafikiri huu ndo ulikuwa msiba mmoja kati ya misiba mizito, kwa sababu Aziza alikuwa ni mtu wako wa karibu tangia siku ya kwanza. Yeye ndiye alikupa connection.
Alikuwa ni mtu wangu wa karibu alionikutanisha na watu wengi, na yule ndo alikuwa amebaki kuwa msiri wangu mimi peke yangu kwa wakati ule.
No, hiyo ilikuwa hatari.
Ilikuwa hatari. Mimi saa hizo taarifa ya msiba inapigwa, mimi nipo kwenye foleni najaribu kwenda kuwahi ile kuingia kumuona mgonjwa saa 10. Niko zangu hoi hoi kwenye foleni, unajua foleni tena za Dar es Salaam hapa. Napiga simu kwa ule msichana alitakiwa mpelekee mtoto, napiga simu kwa ule shemeji kwanza, meseji simu za huyo shemeji zikawa zinaita kweli. Sasa mimi ni mtu ambaye matatizo au taarifa za misiba ya watu wengi zinapatikanaga kwa muda mmoja. Ukiwa una mgonjwa wako alafu kakuta simu nyingi ambazo zinavuka tano sita kwa siku, hiyo sio hali ya kawaida, ujue kuna jambo lishaharibika.
Kabisa. Huu msiba
Kwa hiyo nikawa nina masikitiko pale, sijisikii vizuri.
huu msiba Nasema huu msiba wa Aziza kuna namna utaenda kuwagusa watu wengi sana, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ambao umekuwa naye kwa kipindi kirefu. Naamini hata baadhi ya wasikilizaji msiba huu wa Aziza utakuwa umewaingia sana.
Yaani mie nipo kwenye foleni, ile simu mimi sikupokea, nikasema hadi niende huko huko nikafahamu. Yaani, lakini ile kuona miss call zipo nyingi vile, mimi nikajua kuna shida, lakini nikasema wala kwenye foleni sitoki hapa, naendesha gari mpaka nifikie Muhimbili.
Taarifa nitaipatia huko huko, sipokei simu wala simpigii mtu wala meseji sifungui.
Mhm.
Nitaenda huko huko kujua mbivu na mbichi.
Mhm.
Kweli mi nikatoka zangu pale mpaka foleni ilivyonifikisha ikaishanichelewesha saa 11 kasoro imenikuta njiani,
Mm.
lakini nikasema sio mbaya,
Mhm.
ngoja nijitahidi nifike. Nikafika pale nikawasiliana na yule nika sasa ndo nimpigie nani?
Shemeji sasa mume wake na Aziza.
Nimpigie shemeji bwana wake na Aziza,
Mm.
nimuulize ehe, mko sehemu gani, kama vipi mimi niweze kuingia sasa
Mm.
ili tumuone mgonjwa. Akaniambia shemu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko hapa chini.
Mhm.
Akaniambia usiende kokote, subiria hapo hapo nakuja. Nikamwambia sawa.
Mm.
Sasa muda huo simu ilikuwepo, yani meseji sasa ndo zikawa zinaingia ingia. Sasa muda huo si ndo nimeshika simu yangu na meseji ndo zinaingia,
Mm. Mm.
umeona?
Mhm.
Basi nikawa nipo sielewi. Na sasa kumbuka, muda anaongea na mimi ananiambia kaa hapo hapo, nasikia kelele ya mtoto analia kweli.
Mm.
Sasa ni tukawa tunashindwa kusikilizana, lakini ile kuniambia kaa hapo hapo nakuja, mimi nilisikia,
Mhm.
lakini hizo habari nyingine mi ndo sikuzisikia.
Mm.
Nikakaa pale kweli, ghafla nikamwona kaja na mtoto.
Mhm.
Kakuja na mtoto wa kwanza, cha kwanza akawa ananipa mtoto, kwa sababu mtoto anaonekana alikuwa ameshampigia kelele,
Mm.
yani kashampigia kelele muda mrefu, mtoto hana ameshalia muda mrefu, katoto kamekuwa kekundu.
Mm.
Cha kwanza akanipa mtoto, alivyonipa mtoto akaniambia tuende tutembee, tuingie kwenye gari. Nikamwambia vipi, mbona muda bado upo, alafu unanirudisha kwenye gari?
Mhm.
Sasa akaniambia kwanza tafuta sehemu ukae. Sasa mimi namshikilia mtoto, naendelea kumbembeleza mtoto, anaonekana amelia huyo, mpaka namwambia maji yako wapi? Sasa namuuliza yule, nunulie maji mimi nimnyweshe huyu mtoto, hiki kiu kinamsumbua,
Mm. Mhm.
kwa sababu hata kunyonya yake ilikuwa ni ya shida, alinyonya muda mfupi sana, alafu ale maswala akawa kama vile.
Mm.
Basi mimi nikawa kweli nimeletewa maji madogo ya moto, najaribu kumnywesha. Sasa nikiwepo namnywesha, si ndo kwa mbele namuona yule msichana wa kazi na Aziza anakuja usawa wangu mimi.
Mhm.
Wema. Umeona? Sasa anapokuja mtoto analia, mwambie anti anti. Namwambia vipi? Sasa kwanza yule mtoto akaniwia mzito kwanza.
Mhm.
Yule ndio kwa nimembeba mtoto wake Aziza.
Ndio.
Akaniwia mzito kwanza.
Mm.
Kumweka kwenye siti ya gari nataka, kumshikilia nataka, kumpa yule bwana nataka. Sasa yule bwana kakaa kaegemea, kaegemea ni kakaegemea, kaegemeza kichwa.
Mm. Mm.
Wanaume wengi wanapenda kukaa hiyo staili wakishakuwepo mambo yamewavurugikia.
Yaani design kama unaweka mkono hivi alafu unaulalia kupitia sehemu fulani.
Ehe, kakaa vile. Kwa hiyo ule muda mimi ninapotaka kumpa mtoto, mimi si niko kwenye hamaki, kwa hiyo mtoto anioni hata kumuita kumwambia shie mshika siwezi.
Mm.
Na mshangao binti anakuja analia anti nini, na kile kilio alivyokuja nacho nikajua lazima kuna changamoto.
Yaani sio kawaida.
Anti sio kawaida. Nikamuuliza nini sana hapo pale, watu hapo wanatushangaa wanatuangalia sisi.
Mhm.
Basi nikawa nimeendelea kumwangalia, nimeendelea kumwangalia mpaka amekaribia kabisa, kanikumbatia.
Mm.
Kanikumbatia pale na bado anaendelea kulia vile vile, anti anti.
Mm.
Basi ule mwanaume wake Aziza ndo kusimama. Alivyosimama sasa akawa anambembeleza yule msichana wao wa kazi, ya duniani tulia, pole, mipango ya Mungu.
Mm.
Sasa alivyosema mipango ya Mungu, si ndo nikajua kwamba hapo wanaongelea kwamba Aziza hayupo duniani.
Mm.
Kaambia sehemu unautaka. Kaambia hebu nyamaza kwanza nisikilize, imekuwa vipi? Kaniambia shemu, Aziza hatunaye, roho yangu ilisononeka, nilisikia roho yangu nikaona sio kweli, kwa sababu mimi nilikuwa naamini Aziza muda unavyozidi kwenda atabadilisha mawazo na atakubali kile kitu ambacho mimi nachomwambia.
Mm.
Shanielewa eh?
Ndio.
Yaani niliamini kwamba kabisa atakavyoona kwamba kupona kwake na kwa ngumu atakubali swala la kafara, tutaendelea kuwa na maisha yetu kama mwanzo.
Mhm.
Lakini hakufanya vile mpaka mauti inamtokea.
Maskini.
Basi mimi nilipata msononeko kwenye roho yangu, nikawa naumia. Ndani ya muda mfupi nikawa nakumbuka mambo yote ambayo Aziza mimi nimefanya nikiwa naye. Nakumbuka kila kitu ndani ya muda mfupi, mpaka pale nilipokuwa mimi ni Aziza.
Alikusaidia.
Kabla ya kuwa vile, toka mimi niko Serengeti ni Aziza kwenye maisha yangu.
Ulishinda kesi dhidi ya Dickson kule na yeye ndo alikuwapo chanzo.
Naambiwa mtu Ehe, akanisaidia mimi mpaka kufanikiwa kupata kila kitu. Kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwenye maisha yangu, Aziza ana mchango kama 60%. Nikawa yani ni vitu vikanirudia ndani ya muda mfupi pale, namlilia Aziza. Ule msiba mimi ulinigusa kiasi kwamba ndo msiba wa kwanza mimi kunifanya nikaanguka chini na garagara nalia namlilia Aziza, moyo unaniuma, sielewi chochote, moyo wangu una maumivu makali. Hadi ikawa ndo imekuwa kama vile msiba umekuwa msiba, mambo yamevurugika, mtoto tunaye, mtoto miezi 6 hana, mtoto ni mdogo, bwana wake Aziza ndo kwanza kavurugika, hana analolielewa, ana maumivu ya kufiwa na mke, na sio tu maumivu ya kufiwa na mke, ana hofu ambayo ilifika sehemu akashaanza kujua haya maradhi sio ya kawaida, na vipi kama haya maradhi yanaweza nikampata yoyote. Kwa hiyo akawa yupo kwenye hali ambayo mimi nakumbuka nimegaragara pale, kila mtu anavyonibembeleza. Sasa Aziza alikuwa na nafasi kubwa kwenye maisha yangu kuliko hata ndugu zangu. Aziza ndio mtu ananisimamia mimi, naenda kufunga ndoa na mtu ambaye sio wa imani yangu. Aziza ndio alonitia mie nguvu kwenye mambo yote nilikuwa nayafanya. Aziza alikuwa anasimama na mimi
Kila hatua ambayo ulikuwa ukifanya alikuwa Aziza yuko nyuma yako.
kila hatua, japokuwa alikuwa muhoga na hiki ana kile, lakini Aziza hakuwahi mimi kuniacha, yaani hakuwahi kabisa kuniacha, kunisaidia, yaani kufanya kila kitu. Yani kwa kifupi ni yule BFF, yule mtu wa kwamba hamshindwani kwa lolote, ndio alikuwa Aziza.